Hapo sasa jijini Dar es Salaam ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania itaendelea kukopa fedha ili kutekeleza miradi ya kimkakati ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa SGR. Taarifa hii ikisoma kwako Kisa Daniel.
Naam, ni katika hafla ya utiaji saini wa ujenzi wa awamu ya pili wa SGR, reli iendayo kasi kipande cha Tabora mpaka Kigoma, ambapo katika hafla hiyo utiaji saini iliyoshuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, anabainisha kuwa hadi kukamilika kwa ujenzi wa reli hii mnamo Disemba mwaka 2026 takriban trilioni 23 zitakuwa zimetumika. Rais Samia anasisitiza kwamba fedha hizo ambazo zitakazotumika kukamilisha ujenzi huo wa SGR zote ni za mkopo, akiahidi kwamba Tanzania itaendelea kukopa, lakini akisisitiza kwamba itaendelea pia kulipa fedha hizo ambazo inakopa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Kwa hiyo wale wanaosema awamu hii imekopa sana, ndio awamu ambayo imejenga reli yote pia. Na tusingeweza kujenga kwa pesa za ndani, ilibidi tukope tujenge, na tunakopa ili tujenge leo kwa maendeleo endelevu ya leo na baadaye. Kwa hiyo kila pale tunapohisi pana faida tutaendelea kukopa.
Aidha, Rais Daktari Samia amewataka wananchi kuacha kubeza juhudi za maendeleo ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali, akiwataka kulinganisha kule tulikotoka na hapa tulipofika.
Na lazima tushukuru wale wanaopenda tu kufujafuja kila kitu, wafuje lakini warudi nyuma. Lakini ukute mfujaji mwenyewe kazaliwa miaka ya 90 hapa.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa akatoa ufafanuzi kuhusu mabehewa ya Tanzania iliyodaiwa kupigwa mnada na kampuni ya Eurowagon ya nchini Uturuki.
Sisi hatuna mgogoro na Eurowagon. Eurowagon tuliterminate mkataba kwa tarehe February tarehe 26 au tarehe February mwaka huu. Yaani almost tunakaribia mwaka mzima sasa. Kuvunja mkataba ni haki ya upande wote. Yaani hata wao wangeweza kuvunja mkataba au sisi. Kwa hiyo ni haki ambayo inatoa pande zote mbili. Sasa kuna vitu ambavyo vya kimkataba ambao hawakuweza wenyewe kuvitimiza, tukafuata utaratibu wote, tukavunja mkataba. Na mle ndani ya mkataba ni mzuri sana, tena tumwandikia kabisa kama hujalizika na maamuzi unaweza kwenda mahakamani. Kwa kama ana mgogoro ni yeye. Sisi tulisha play part yetu.
Na hapa wafanyabiashara wakubwa nchini wakaeleza namna maboresho ya miundombinu nchini yatakavyochochea ukuaji wa biashara kwa Tanzania.
Sasa tunaenda kutoka hapa, tukifika Burundi tunafika. Lakini hii reli sasa itafungua biashara kubwa sana pamoja na ya Kongo.
Nikiripoti kutoka Magogoni, Ikulu jijini Dar es Salaam, Kisa Daniel, EATV.
Namna sasa Kisa Daniel kwa